Na taratibu mbalimbali zile zikishafanyika, certificate imetolewa, basi iwasilishwe mamlaka inayohusika wizarani, malipo yalipwe. Kusio na kisingizio cha pesa au nini. At least watu wabadilike, hata mindset ya watu ibadilike. Sisi hatupo kwa ajili ya kucheza, eh? Kucheza na maisha ya wananchi. Wananchi wametupa madaraka haya, tuwahudumie. Wanataka maji. Tubadilike, tubadilike kabisa, watu wapate huduma zinazostahili. Wanatakiwa wapate maji, wapate maji. Hatuwezekani tunawadanganya danganya tu nini, alafu tunaondoka, hakuna maji, watu wanasafa miaka yote hii. Yaani ukitembelea vijijini huko, yaani utaona uchungu. Nyie ndio mnakaa na wananchi, mnaona ni tabu. Sasa miaka 50 ya uhuru kweli, zaidi ya miaka 50 watu bado maji, anachota maji mbali. Inabidi jukumu lenu kusimamia, kuangalia hivi vitu haviendi hivyo, mambo yawekwe wazi, yaandikwe, mradi huu gharama yake, kazi ni zipi, uangalie ule mpango kazi wa mradi huo unavyoenda, mwe mnaukosoa, mnaufuatilia kuangalia kama kweli kinatendeka, value for money ile nini, ndio ni jukumu lenu kuhakikisha hii mnaifuatilia vizuri. Basi nimeona leo nije nitembee huku. Swala la maji, angalau hiyo sehemu zilizopangwa zipate maji ili tuendelee na sehemu nyingine, kwa sababu bado sehemu kubwa haijapata maji, bado tunahitaji kusaidia wananchi. Kwa hiyo nipate fursa sasa ya kutembelea, tuone hiyo miradi inavyoendelea, alafu tutoe ushauri unaofaa ili miradi iishe sasa. Baada ya kusema hayo, basi niwashukuru, niwatakie baraza lenu jema, muendelee, lakini mfuatie sana.
Kwa swala la maji. Hii kazi tumewezesha, maji yamefika, yani ni ndoto. Mkuu wa mkoa, sisi tumesoma shule hapa Mwema.
Ndio
Ukichelewa kuamka kwenda shuleni, baba yako adhabu kwenda kuchukua maji mtoni.
maji
Unaleta maji hapa, utakuwa umechelewa kwenda shuleni.
shule, ndio
Ukifika shuleni umechelewa kufika shuleni, adhabu kwenda kuchukua maji kule.
umechelewa kule kuchota maji,
Jioni utachelewa kurudi hapa. Kwa hiyo inabaki kwenye seko. Mama zetu wanaamka saa 10.
nini kutafuta maji.
Sasa lilipotokea tatizo la maji, ikawa nafanya survey. Kwanza nikasema it is impossible. This thing watu wamekuwa wakifanya hawafanikiwi. Na mimi nimefanya kwenye seko za serikali, nimefanya idara ya maji nimefanya. Najua ugumu wake. Hapa maji lazima tupate maji ya gravity. Wakasema ambao ni mradi mkubwa sana, haiwezekani. Wakasema watayapata pale. Waliposema tumepata highest point kwako pale, nikasema bwana, hii ni vitu vya serikali, nenda kajenge tanki. Kama ni mambo ya compensation yapo yatafuata baadaye, lakini what we want is the service first. Ngoja tupate maji kwanza jana. Bahati nzuri nimekuja kwenye msiba nakuta leo wanasema maji yametoka, yani sikuwa. Kwa hiyo kitu ambacho tuna wasiwasi ni sustainability ya huu mradi.
Iya, huu mradi
Lakini kwa consciousness ya watu wa hapa na tabu za maji za hapa, nina hakika wataulinda.
lazima waulinde kwa nguvu zote.
Na mimi kwangu pale mkuu wa mkoa na guarantee ulinzi uko safi. Atakayeleta utundu pale hao wazee watamkamata.
Vizuri,
Kwa hiyo ni sisi kushirikiana na kamati ya maji na nini, everything goes. Nina hakika. Nafuatia na mimi usiku na mchana huko niliko kwa simu kukoja naye kaa pale, je, kuna usalama maji, vitoto avichezei pale.
ndio.
Asante sana mzee. Karibu.
Nashukuru, tunakushukuru sana kwa moyo huo ulionyesha kutolea eneo lako kwa ajili ya huduma za jamii.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Asante. Sasa.
Tunakushukuru sana, uendelee na moyo huo, lakini muhimu ni utunze, tutunze.
Asante sana. Hilo ndio changamoto kubwa sana.
Ukiangalia historia na shida iliyopatikana, kwa hiyo lazima kulinda na kutunza kwa nguvu zote hiki tulichokipata, ili tuendelee kusaidia.